Huu ndio mwonekano halisi uwanja Benjamin William Mkapa katika siku hii ya leo tarehe 19 mwezi Disemba mwaka 2023, ambapo kunako majira ya saa 10 tutakwenda kushuhudia mtanange kati ya Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca kutoka Morocco, ambapo utachezeka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hii ndio hali halisi ya mashabiki wa Simba Sports Club wakijongea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kushuhudia kichapo ambacho kinawafaa Wydad Casablanca baada ya Wydad Casablanca kuweza kuwashushia kichapo cha bao moja wakiwa huko Morocco, ambapo Simba Sports Club mpaka leo wamekuwa na hasira kubwa ambayo pia wanasimba wamekuwa na ile hamasa ya kuweza kutokea katika uwanja baada ya kumwona kocha Benchika kuweza kukifua kikosi cha Simba Sports Club. Hivyo matarajio ya siku ya leo kwa wanasimba ni kwamba watakwenda kupokea pointi tatu ili kuweza kujielekeza katika hatua ya robo finali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo wana Simba Sports Club hawajakata tamaa na wana imani kubwa kwamba siku ya leo Mwarabu anakwenda kuangamizwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini swali ni moja kwamba je, Wydad Casablanca nao vipi, wamejipanga vipi katika kuweza kujichukulia pointi tatu dhidi ya Simba Sports Club? Ukija kuangalia katika mchezo ulioweza kupitika kwamba Wydad Casablanca wameweza kushinda bao moja katika dakika za lala salama, ambapo Simba Sports Club kwa asilimia kubwa walikuwa wana imani kwamba mchezo ule wanakwenda kutoa draw na suluhu, ambapo Simba Sports Club kwa siku ya leo wamekuwa na ghadhabu kubwa, ambapo adhabu inayomfaa Wydad Casablanca kwa siku ya leo watakwenda kujionea wenyewe. Hivyo wana Simba Sports Club wameweza kushawishika kwa kiasi kikubwa sana, ambapo imekuwa sio kawaida baada ya Simba Sports Club imeonekana kuruzi trust na timu yao, lakini kocha Benchika ni kwamba kaweza kuirejesha imani ya wanasimba. Hivyo wanasimba wamekuwa na imani na timu yao, hivyo wanategemea na kutarajia ushindi kutoka kwa Wydad Casablanca. Asante.